Sisi tumetambulisha mchezaji, wao wamekaribisha. Tumemtambulisha mchezaji striker, second striker, tumemtambulisha second. Leo hii mimi naweza nikathubutu kusema huyu ni Mayele Pro Max aliyetambulishwa jana. Alasine Kante ndo yule ambaye labda nitakuwa kama sijakosea. So amemtambulisha na suruali ya mtumba pale ya Karume.
Ah, Uchebe, suruali ya mtumba ile.
Ngoja, si ndo huyo?
Uchebe ukosi maneno.
Ngoja, kiatu mimi nilikuwa nimepita juzi nani jana pale nani pale Street Corner kule Manzese. Nikasikia story kwamba kuna muuza mkaa anatafuta kiatu chake akioni na amesikia kipo mtandaoni. Si ndo huyo?
Uchebe uko vizuri?
Mimi niko poa. Niko bie.
Naona uko bie Uchebe wako kama kawaida unawaka.
Tena unawaka vibaya. Yaani ukisema Uchebe unawaka vibaya.
Waka vibaya.
Tena unapendeza vibaya kuliko klabu ya Makolo.
Bwana, ndio maneno yako. Uchebe bwana, Young Africans bado mnaendelea kukera katika dirisha la usajili. Mchezaji mwingine ndani ya Young Africans, Celestin Ecua, ameshatambulishwa siku ya jana. Atakuwa ni kijani na njano. Unazungumziaje sajili hii? Na inasemekana kwamba ilikuwa ni bato na nyekundu na nyeupe, lakini nyie ndio mmemtambulisha hivi sasa. Unauzungumziaje?
Sisi ndio wamba. Sisi ndio wenyewe. Mwanaume mwenye fedha akosi mwanamke mzuri. Umenielewa?
Jeuri ya pesa.
Pesa baba, pesa inazungumza. Huna pesa wewe, kila mwanamke utamuita shemeji au dada yako.
Watu wanawadanganya bwana.
Tafuta hela mwanaume.
Watu wanawadanganya bwana.
Tafuta hela mwanaume.
Chebe mnawekewa mchanga wa macho na nyie mnaingia.
Wewe sikiliza, sisi tumemtambulisha mchezaji. Striker, second striker. Tumemtambulisha second.
Striker.
Leo hii mimi naweza nikathubutu kusema huyu ni Mayele Pro Max aliyetambulishwa jana.
Mayele?
Pro Max.
Kwa nini?
Mayele wote tulimuona shughuli yake. Alikuwa anawatoa watu ulimi. Anaacha ulimi watu mabeki hivi wanasema hapana. Hili jini hili. Wanaita hili. Sasa kwa Celestin Ecua. Kwa Celestine hey. Mimi sipatii picha. Sipatii.
Picha.
Yaani Celestin Ecua ndo tena akishachomoka mabeki. Akishachomoka goalkeeper kazi anayo.
Mabeki.
Mguu wake tu kilo 5. Mguu huu. Mguu huu. Sasa ndio unatuwekea goalkeeper amevimba macho utafikiri parachichi la baridi. Nini kinaenda kutokea?
Chebe unatamba tu.
Ngoja, nini kinaenda kutokea?
Kwani na kule vyumo vioni.
Ngoja mimi wewe sikiliza, wewe sikiliza.
Sikiliza Uchebe, niko na wewe.
Sikiliza, mimi nakupa vitu. Umenielewa? Sisi tumetambulisha mchezaji. Wao wamekaribisha. Kuna vitu viwili tofauti hapo.
Tambulisha na kukaribisha.
Umenielewa? Leo hii tunavyosema Simba,
Simba
sijaona usajili bora waliofanya.
kwa
Mimi napoweza kuwasifia waliosema, tunaweza kusema wamemsajili mchezaji kidogo, wameamsha amsha, ni Abraham Morris.
Abraham Morris.
Bas.
Hicho ni kipaji kwa upande wako.
Bas. Ila kama kuna usajili mwingine watajidanganya kwamba wamefanya usajili bora, ni uongo.
Wengine waoni.
Nani? Nani?
Hasani Semfuko.
Simfuko anaenda kusugua benchi Simba. Yule dogo wa Zanzibar alikuwepo Coastal Union, umenielewa? Anaenda kusugua benchi licha ubovu wa Simba walionao, anaenda kusugua benchi. Mimi Simfuko anisikilize mimi Uchebe Yanga. Angetafuta timu nyingine yoyote au angebaki Coastal Union. Ila kwenda Simba amejaribia future yake. Na Simba ndio yale tunayosema, Simba akawa fisi. Kasubiri Coastal Union kamaliza, wamemwona Simfuko hana kazi, wamemwambia chukua na wewe. Chukua vya bure hivyo. Hajatoa hata 100. Sio mimi nasema tu wa kujifresh. Hajatoa hata 100 kwa Simfuko, Daudi Simfuko.
Unataka kuniambia Simba naye kwa Soa umesema bure. Lakini kwa Semfuko naye umesema bure.
Bure.
Una maana gani?
Wale ni wa bure, wa vya bure bure, wanapenda vya bure.
Anasubiri baba atafute, mama ale nyumbani na familia. Kwa hiyo baba ni nani, mama ni nani, mmeshajua.
Alassane Kante ndani ya wekundu wa Msimbazi. Unaye umuoni?
Alassane Kante ndo yule ambaye labda nitakuwa kama sijakosea. So amemtambulisha na suruali ya mtumba pale ya Karume.
Uchebe, suruali ya mtumba ile.
Ngoja, si ndo huyo?
Uchebe kosi maneno.
Ngoja, kiatu mimi nilikuwa nimepita juzi nani jana pale nani pale Street Corner kule Manzese. Nikasikia story kwamba kuna muuza mkaa anatafuta kiatu chake akioni na amesikia kipo mtandaoni. Si ndo huyo?
Unambeza Alassane Kante
Ngoja, si ndo huyo? Wanasema Msenego.
kabisa.
Si ndo wanasema Msenego? Au mimi nakosea?
Yeyo.
Baada ya kumtambulisha aliyejichubua anavaa kikuku amebana kipua. Wamekuja huyo Kante, sio? Suruali ya mtumba Karume, kiatu cha muuza mkaa. Unasema kuna mchezaji hapa? Nakuuliza, kuna mchezaji?
Kwani mavazi yake yana uhusiano gani na kile ambacho anaenda kukionyesha uwanjani?
Hivi Senegal najua wajinga sana, wangekuwa wajinga sana, yani mchezaji mzuri wampe Simba. Hivi kuna timu yoyote sasa hivi Afrika hii inahitaji mchezaji bora ikampa Simba?
Umekiri kwamba Morris Abraham ni kipaji kizuri.
Ndio maana nimekwambia kuna kigogo ambaye amehusika. Umenielewa? Na tunawaombea hawa ndugu zetu wataalamu wa kuua vipaji vya watu. Wasiue kipaji cha Abraham Morris. Ni mchezaji mzuri, mimi nimemuona toka 2019 20, 2021 kama sijakosea, pia akiwa under 20 ameonyesha kiwango bora sana. Lakini pia alikuja kusaidia timu ya wakubwa. Wakati huo amekuja kutoka nje akiwa na dogo golikipa moja akawa mweupe, alituchomesha, alitufungisha sijui goli 3 sijui 2. Kila mtu anajiuliza anasema huyu ni Ayubu Lakred. Sio golikipa wa Tanzania huyu. Kwa nini asingemchukua Ali Salim kutoka Simba? Umenielewa? Kwa hiyo kwa Alassane Kante pale hamna kitu, kazi mbovu. Kazi mbovu.
Wanasema Alassane Kante ukipitia kwa Ahmed Ally ni mbingu na ardhi, na huyo Balla Conte haingii kwa Alassane Kante.
Atakuwa hajui historia. Inawezekana pia yeye ni mtaalamu wa kupika maneno ila hafuatilii statistics za mchezaji. Alassane Kante kamwangalia amecheza mechi ngapi alikotoka Senegal. Kamwangalia amecheza mechi ngapi na ametengeneza kitu gani. Hamna mchezaji. Mimi sitaki nizungumze tu. Waende akaangalia statistics ya yule mchezaji. Hafu angalie statistics za wachezaji Yanga tunaotambulisha. Namba zinazungumza.
Striker mwingine Andy Boyeli, baada ya kuachana na yule Jonathan Sowah ambaye aliimbwa muda mrefu.
Huyu ndo striker sasa. Hii ndo main striker namba 9, natural. Umenielewa? Haihami kwenye namba 9, yani kwenye ile tunaita shimo, kwenye ile box. Yule hachezi mbali. Na ndio maana nimekwambia hata hapo ukitaka kumjua Andy Boyeli, kamwangalia wakati akiwa Painamo pale Zambia. Simba walifanywa nini na mabeki wa Simba walikuwa wangapi? Kwa kaja tena kuwapelekea moto. Huu msimu kuna mtangazaji aliwahi sema mtafanya timu nyingine ziseme hatuji, na kweli hawakuja. Mnakumbuka msimu uliopita? Sasa huu msimu tutaona mabango. Tutaona mabango. Watu watajitokeza kwamba no, hatuchezi na Yanga ya Tanzania. Hii Yanga sio ya Tanzania. Kwa nini mnatuzuga? Hii ni Barcelona. Hapo mnatuambia tunacheza na Yanga. Hii tunacheza na Liverpool. Hapo mnatuambia tunacheza na nani?
Wewe Andy Boyeli kepata nafasi mbili, moja goli au zote goli. Lina dribble kwanza afu lina
Zidi Simba mweusi.
nani?
Simba mweusi.
Nani? Nani? Leo hii mimi kama ningeweza ningesema mwacheni Soa, mrudisheni Kagere hapa.
Kama ingekuwa ni wewe, ni tamko lako.
Kabisa. Achanani na Soa, rudisheni Kagere. Kagere rekodi yake bado imebebwa, imehifadhiwa. Mkishindwa kwa nini John Bocco yupo? Sasa unatuletea ile zee halina nidhamu. Nina uhakika msimu huu wataanza kusema Soa akapigwa msumari, Soa akapigwa msumari. Sisi ndo tunamjua. Anacheza na Yanga. Mmeona alichokifanya Zanzibar? Mmeona alichokifanya Zanzibar? Hilo tukio mlihifadhi. Sio siku ya dabi tunakutana, Soa anafanya vile vitu, mwanze kusema amepewa hela. Yanga ametumia wachezaji kurubuni kupata matokeo. Mjue hizo ndio nidhamu zake. Huyu sio mgeni na hiyo nidhamu. Kwa hiyo tunaambieni mapema wasije kaanza kusema Soa akapewa hela na Yanga. Hiyo ndo nidhamu na ndio uwezo. Yeye anaamini kwenye kupata tu, kwenye kufeli Sasa tutamuonyesha kazi.
Shukrani sana Uchebe.
Asante.